Niendelee kuwapongeza KACU na bodi ya KACU na mwenyekiti wao Tano Sabi pamoja na management yote, kwa sababu bila wataalamu na watendaji wazuri, lakini pia huwezi kufikia malengo. Niendelee kuipongeza bodi pamoja na watendaji wote na mrajisi wa vyama vya ushirika kwa usimamizi wao mzuri, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuweza kuwarudishia wakulima angalau japo kidogo cha kuweza pia kuendeleza msimu wao wa kilimo cha pamba na maeneo mengine. Lakini pia niipongeze Benki ya Kilimo TADB kwa sababu imekuwa ndo chachu ya maendeleo katika vyama vya ushirika, na niendelee kuwasihi na kuwaomba tena TADB kwamba waendelee kuviongezea vyama vya ushirika fedha, waendelee kuviongezea maeneo mengine, waweze kupeleka fedha mara, wapeleke fedha kwenye union zote ambazo zinalima zao la pamba, ili wakulima wakipita kwenye ushirika ndo wanaenda kutengeneza fedha nyingi zaidi, wanaenda kutengeneza faida nyingi zaidi. Kama mnavyoshuhudia leo, KACU ameenda kulipa malipo ya pili zaidi ya milioni 178 zinaenda kwa wakulima tena, zitawasaidia sana kuongeza bei ya mwaka jana ambapo iliishia. Kwa hiyo ni eneo la ongezeko la bei. Wakipewa fedha zingine watengeneze tena viwanda kama tulivyoona kwenye maelezo ya mwenyekiti. Tayari ongezeko lingine la malipo ya pili itatokana na mauzo ya mbegu, itatokana na mauzo ya mafuta, itatokana na mauzo ya mkaa ambao watatengeneza kama kiwanda. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi waendelee kusimamia vyama vya ushirika, waendelee kuwasimamia wakulima, waendelee kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwahudumia kwa uhakika. Lakini pia umoja na mshikamano ndio unaotakiwa ambao waendelee nao ili kujenga bodi imara, lakini kuijenga KACU ya kesho iwe imara. Lakini jingine, waendelee kwenda basi kwa wakulima, wasiishie kuwaita hapa kulipa malipo ya pili, waende vijijini kuendelea kuwaelimisha namna nzuri ya kupulizia madawa. Mbona sasa hivi ni kipindi cha kupulizia dawa. Mkulima anapelekewa dawa hajapewa elimu. Mkulima anapelekewa dawa hajui anatumia kipimo gani. Waende kijijini na mabwana shamba kutengeneza tena namna ya kupuliza dawa ili ionekane zao litakalotengenezwa liwe kubwa zaidi kuzidi ambao walinunua mwaka jana, kwa sababu bila kupeleka dawa hawezi kupata zao zuri. Kwa hiyo niombe KACU sasa wafuatilie, waende chini, wakakae na wakulima, wawaelimishe wakulima, wafundishe wakulima matumizi ya dawa ili mwisho wa siku tutengeneze zao jingine kubwa zaidi. Wakulima wenzetu waendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa chama kikuu cha ushirika cha kama KACU. Sasa tunaenda kwenye masoko ya pamba, wamuuzie KACU kabla ya kuangalia upande wa pili, kwa sababu huyu ndo wa kwao na ndo huyu ndo wanaushirika wenyewe, kwa sababu leo wamepata malipo ya pili kwa sababu walimuuzia KACU. Kwa hiyo usipomuuzia KACU pia huwezi kupata malipo ya pili. Na mwisho pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mbolea nyingi za ruzuku kwa wakulima wa Ushetu. Kwa mwaka huu mbolea zilizofika Ushetu ni zaidi ya tani 15,000 ambao ni zaidi ya mifuko 300,000 iliyofika Ushetu, zaidi ya bilioni 21 zimepelekwa Ushetu kwa wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga na wakulima wa mazao mchanganyiko kwa mbolea za Mheshimiwa Rais za ruzuku ambazo alizishusha bei kutoka 154,000 ya urea, lakini mwaka huu imeweza kuuzwa shilingi 70,000. Lakini kani ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 90 imeuzwa shilingi 60,000. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ya kilimo kwa nchi ya Tanzania katika serikali ya awamu ya sita.
Mheshimiwa, umeongelea swala la bei. Mwaka juzi pamba ilienda mpaka shilingi 2,000, mwaka jana 1,000, na hili nyie kama wawakilishi wa wananchi mnajipangaje kuhakikisha kuwa hata kunakuwa na level fulani ya bei?
Unajua bei ya pamba huwezi kuielekeza kama mnunuzi. Bei ya pamba inaelekezwa na soko la dunia. Dunia inapoenda na ndio bei inavyoenda. Kwa hiyo ukiona mahitaji ya dunia ya pamba yanakuwa madogo zaidi, bei inaongezeka. Lakini mahitaji ya pamba yanapokuwa, upatikanaji wa pamba unakuwa mwingi zaidi duniani na bei inatikisika. Lakini kumbukeni tumetoka kwenye ugonjwa wa COVID ambao umeathiri sana mabei za mazao yetu ya kimkakati. Lakini bado vita ambavyo vinavyoendelea duniani na vyenyewe vinaathiri sana mazao yetu. Kwa hiyo tuendelee kushukuru hapa tulipo, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya sita inaendelea kuweka ruzuku. Leo hii unaponunua bei, unapouziwa bei ya pamba kwa zaidi ya 1,000, kumbuka spray ya pamba umepewa bure. Kumbuka madawa ya pamba umepewa bure. Kumbuka mbegu za pamba hakuna unakokatwa. Kwa hiyo tayari hizi ungeenda kuzilipia wewe, inawezekana bei ingelikuwa kubwa zaidi. Lakini gharama ya hii inaweza ikawa pia ikakuathiri. Ndio maana wakulima wao kazi yao ni kwenda kuchukua mbegu, ni kwenda kuchukua madawa, ni kwenda kuchukua sprayer ambazo zimeandaliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ameongezea pikipiki kwa bwana shamba wote. Hizo zote ni gharama ambazo zingine zimeenda kusaidia upande wa ugani.